Kumbuka.
Yeah.
Vipi bro?
I'm good, but you?
Tuko vizuri. Kwanza leo tumekuona samaki samaki, kuna nini hapa leo?
But nzuri, mimi ni balozi wa Vodacom. So Vodacom leo wakishirikiana na Samaki Samaki wanatimiza miaka 15 ya Samaki Samaki. Ndio maana unaona niko hapa. Na zaidi nahisi wajiuliza why niko hapa, kwa sababu ni sehemu nyingi unaweza kunikuta usinione. Ukiniona sehemu ujue kuna sababu. Mimi ni balozi wa Vodacom. Sawa, Vodacom sasa hivi tuna vitu vingi. Tuna e-fahamu, sawa, tuna M-Pesa ambao ukifanya miamala mingi unaweza kupata zawadi nyingi sana. Sawa, SMS, muda wa maongezi kutoka Vodacom. Kwa hiyo ndio maana niko hapa kwa sababu nawakilisha Vodacom kama ambassador Vodacom.
Labda nikuvute sasa. Leo tumeona wamejaribu kumwalika Zuchu. Wewe unahisi kwa nini wamemchagua Zuchu leo kuja kuperform hapa?
This time Zuchu ana mbadala kwa wasanii ambao tunaona kwenye industry ya wanawake. Zuchu anapenda na watoto, anapenda na wanawake, anapenda na wanaume ambao tuko romantic. Ndio maana Zuchu ameweza na naamini Zuchu akipanda mimi ndo nampandisha Zuchu.
Labda nitake tu kujua Dr. Kumbuka hii anaiwekaje? Tumeona kwamba watu wanasema kwamba Zuchu ana mahusiano na Diamond. Wewe unahisi kwamba ni kweli Zuchu ana mahusiano na Diamond? Kumbuka.
Nikisema kwamba ni kweli au sio kweli haileti maana, ila tujue kwamba Zuchu ni mwanamke ana hisia, Diamond mwanaume ana hisia. Alafu ukimwangalia Zuchu huwezi kumfananisha na wasanii wowote sasa hivi wa kike. Zuchu yuko hapa. Sawa.
Vipi kuhusiana na Nandy sasa?
Nani?
Nandy.
Nandy ana impact yake, Zuchu ana njia zake, Nandy ana njia zake. Vitu viwili different tunawazungumzia. Nandy is princess. Zuchu yuko level za kwanza. Zuchu kipenzi cha watu. Mimi sio team WCB, ila Zuchu ni kipenzi, mimi timu muziki mzuri. Zuchu anapendwa na watoto, anapendwa na wanawake. Kwa hiyo yuko hapa. Nandy ana title yake, ana njia zake, na Zuchu ana njia zake.
Wako baadhi ya watu wana comment kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Nandy ameachia nyimbo na ameachia dance video. Wanasema kwamba Nandy hajafikia ile dance ambayo Zuchu ameonyesha kwenye Kwikwi, kwenye video ya Mchumba. Dr. Kumbuka na nini la kuweka hapo?
Afanye mazoezi. Unajua mchumba unataka nini mchumba?
Aiye.
Akwikwikwi mentalia. Nandy nimekuambia ana staili zake, ana njia zake za kupita. Nandy ukizungumzia brand ya Nandy ni msanii ambaye wa kike yuko ndani ya mahusiano ambayo yako OG official branding na Billnass. Zuchu yuko kwenye mahusiano ambayo tunatarajia, you never know, ataweza kuwa mke wa Diamond au anaweza akazalishwa kama Tanasha, kama Zari na watu wengine ambao wamezalishwa.
Labda hapo hapo nikuvute kwa Zari. Tumeona kuna picha zinatembea kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Zari anashikwa. Ili Kumbuka naiwekaje? Tumeona kuna kijana mweusi hivi, picha zinasambaa anamshika Zari, wanasema kama wako kwenye mahusiano. Kumbuka naliwekaje hili?
Tuheshimu maamuzi ya watu. Tuheshimu maamuzi ya watu. Zari is brand. Zari branding. Zari akitua hapa anashtua watu. Umeelewa vizuri eh? Alafu Zari mwanamke ambaye anatembea ana lifestyle, no fake style. Sawa? Zari usimfananishe na wanawake wa hapa. Wanawake ambao tukifika bao wanashare NS glass. Baki hapo bro. Zari na brand yake mwache. Ukimpata mwanamke ambaye anashtua, Zari ana nyota peke yake. Kama nyota ile ana nyota ya samaki kukaa kwenye maji, achana nao nyota ya nge kukuluma alafu anapotea.
Kumbuka labda sasa tuliweke ili ya kwamba wewe unahisi yupi anamfaa Diamond kati ya Zari na Zuchu?
Zuchu anajua mapenzi. Zuchu Mswahili. Zuchu ana miuno feni kama feni la gesti. Hello. Zuchu ana miuno feni kama feni la gesti. Zuchu haelewi. Ule Zuchu unaona anakatika kama vile paka chongo. Zuchu anajua mapenzi kama Filipino. You know Filipino? Kamtafute Filipino tunajua Zuchu ikoje. Niache. Nikalewe zangu.
Kumbuka tumalizie ili tumemwona ndugu yako Konde Boy kaamua naye kuachia album. Siku ambayo Mbosso naye pia aliamua kuachia album. Una nini la kuweka hapo?
Adili na maisha yake na mapenzi yake ya Kajala. Kwenye albamu awacheke na Mbosso.
Kumbuka.
Album ya Mbosso unaipa asilimia ngapi?
Siongei ushabiki, mimi ni mtu ambaye napenda muziki wa kila mtu. Mwacheni Mbosso aishi maisha yake. Mbosso anaweza kuondoka na kijiji. Huyo ndugu yako uliyomsema wewe anaweza kuondoka na tarafa.
Harmonize. Harmonize.
Anaweza kuondoka na tarafa.
Wanasema kwamba sasa hivi mapenzi yamemlevya.
Amemleva mapenzi, anaimba nyimbo za kuimbia mwanamke, wenzao anaimba nyimbo kuimbia mashabiki.
Inatosha.